Ujambo mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba na kama ilivyo kawaida kukuletea vipindi tofauti kwa ajili ya kuweza kukuboreshea afya yako na kuondoa changamoto ambayo inakusumbua. Tunakuja kwa upande wa kina mama. Kina mama wengi huwa wanasumbuliwa na changamoto mbalimbali, na dhamira yangu kubwa nataka nikuondolee shida wewe mama ambaye au dada, wewe ambaye unapata maumivu makali ya tumbo, na haya maumivu inawezekana yanasababishwa na matatizo ya uzazi, lakini kuna wengine wanasumbuliwa matatizo haya ya tumbo aidha kwa sababu ya kuwa na maambukizi kwenye via vya uzazi. Maambukizi tunazungumzia labda PID kwa wale ambao wengine wana changamoto ya uzazi tu, mirija imeziba ama wana shida ya magonjwa ya UTI. Haya yote inaweza kawa ni moja ya sehemu ya maumivu ya tumbo. Sasa wakati unapata haya maumivu inawezekana kwamba unahangaika kuna kule na kuna wengine wameshakata tamaa kwa kupata tiba ama kupona kabisa hii shida. Sasa na haja yangu kubwa nataka nikueleza kwamba usikate tamaa na usiwe na shaka, kwa sababu upo uwezekano wa kuweza kujitibu na kuondoa hiyo shida yenyewe kabisa. Tunataka tuzungumzie mwarobaini. Mwarobaini ni sehemu ya mmea ambao una sifa kubwa kwenye swala zima la tiba, na ndio maana ukapewa sifa ya kuwa ni kuitwa mwarobaini. Huu mwarobaini una sifa kubwa haswa kwa kutibu magonjwa mbalimbali. Na leo sisi tunataka tutibu magonjwa ya mwanamama au dada yangu ama mdogo wangu ama mtoto wangu ambaye anapata shida au anateseka kwa kupata maumivu makali. Hebu chukua gome la mti wa mwarobaini, yaani gome linatokana kwenye mti la mwarobaini, kisha kata vipande vidogo vidogo, alafu chemsha, kunywa asubuhi kabla hujala kitu chochote, na jioni kunywa hivyo hivyo kabla hujala kitu chochote. Zoezi dumu nalo kwa kipindi cha siku 10 ama siku 14. Hata kama utashindwa siku 10, basi hata ukinywa siku 5 mfululizo asubuhi na jioni, kuna mabadiliko makubwa utaona. Na ukimaliza wiki ya kwanza, wiki ya pili unaweza ukaweka ubani unaitwa manemane, ukachanganya pamoja kwenye kuchemsha nayo kunywa, itasaidia kwenda kuzibua mirija ya uzazi, lakini pia itasaidia sana kuweza kupevusha mayai kama unahitaji uzazi, na baada ya hapo utaona mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo hii makususi au ipo kwa makususi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kina mama ama kina dada ambao wana changamoto hizo. Basi na hakika utakuwa umenielewa vizuri, na kama una shida kama hizo ambazo naweza kueleza na umehangaika na unaona kwamba namna ya kuweza kupata shida, tiba imekuwa ni ngumu na huwezi kupata hiyo magome, unahitaji kufika kwangu, basi mimi napatikana Dar es Salaam maeneo ya Ukonga, lakini pia unaweza ukanitafuta kwa njia yangu na kwa namba yangu ya simu ni 0745 900 600, na ukinipigia utapata majibu ambayo sahihi, lakini pia unaweza ukaelekezwa kwa ajili ya kupata tiba sahihi ya kuweza kuondokana na hiyo changamoto. Basi tosheka na darasa hili, na kama una changamoto yoyote nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye vipindi vyangu vingi ambavyo tumeviweka sehemu tofauti tofauti, ili mradi uweze kupata huduma kwa muda ambao unahitajika. Basi nikutakia siku njema. Bye bye.